Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imesema itaendelea kuijengea mazingira mazuri skuli ya sekondari ya Lumumba ili iendelee kupata matokeo yanayoridhisha katika mitihani ya kitaifa. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Kuna mchango ambao
Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema wizara hiyo ina matumaini na skuli hiyo hasa kwa kutoa mkazo kwenye masomo ya sayansi kutokana na kuwa na walimu wazuri pamoja na vifaa vya kutosha vya maabara. Mheshimiwa Riziki alikuwa akizungumza katika hafla ya kugawa msaada wa chakula kwa wanafunzi wa kike wa kidato cha sita skuli ya Lumumba, ikiwa ni ahadi aliyoitoa kwa wanafunzi wanaokaa kambi kwa ajili ya kujiandaa na mitihani na kuwataka kujiepusha na vishawishi vinavyoweza kuharibu malengo yao.
Ndani ya darasa ambalo nasoma masomo yote, basi ilikuwa ni ndogo kuliko ile ambayo ilikuwa nikisoma science. Na kuna kwa sababu nyingi nyingi ambazo zimepelekea. Nyingine ambazo wenzetu wengi wanalalamika kuhusiana na swala zima la vifaa vya kufundishia masomo ya science.
Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri ameahidi pia kuwachangia wanafunzi hao kuona wanafanya vizuri kwa lengo la kupata wataalamu wengi wa kike.
Kusema kwamba nia ya Wizara ya Elimu ni kuona kwamba hadhi na haiba ya Lumumba inarejea, na ndio maana tuko karibu sana na nyinyi wakati wote.
Walimu wameahidi kutekeleza jukumu lao ipasavyo na kutumia msaada huo kwa lengo lililokusudiwa.
Nimeondosha ile tatizo la vifaa vya maabara. Kwa hivyo walimu walipata ari kuhakikisha kwamba mafunzo ya vitendo yanakamilika mapema zaidi, labda kibakie kurejea, lakini wameshamaliza.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.